Nitaomba walioko huku na walioko huku, nitawaomba haya, kwa sababu ni lazima tuweze kuelewana. Ningeomba nisishangiliwe, nishangilieni kwenye kura hizi hapa hazipigi kura. Asanteni. Hamjambo tena. Sasa nipeni nafasi niwaregeshe nyuma kidogo katika miaka kadhaa iliyopita. Tulizunguka na tukaomba kura katika mji huu, na wakati nilipokuwa naomba kura katika Mombasa hii, nikapata ya kuwa kuna wengine watoto hawaendi shule kwa sababu mzazi yuajiuliza, huu mtoto wa chekechea nimpe pesa ya fee, nimlishe, ama niangalie jinsi ambayo kwamba mimi nitakula mimi mwenyewe na wale wengine walioko nyumbani. Nikaweka ahadi ndani ya nafsi yangu ya kwa hawa waungwana wa Mombasa wakiweza kunikubalia niwe gavana wao, nitalilipa lile deni ambalo kwamba niloweza kuwapatia kwa kuhakikisha ya kwa katika lile nitakalolifanya ni watoto wetu wawe na lishe katika shule. Tukiingia watoto wote walioko katika shule za chekechea walikuwa ni watoto 8,600. Nikaenda katika ofisi ya Food for Education Nairobi. Kwanza nilienda ofisi zao hata sijakuwa gavana. Hawa waungwana wakaniambia, unaanza kuzungumza habari ya mji wa Mombasa, watu wa Mombasa hawajakuchagua. Nikawaambia ya kwa safari ya kesho huandaliwa leo. Mimi nina nia ya kuwa watu watanichagua kuwa gavana, na nikiingia sitaki kupoteza muda. Hawa waungwana tukakubaliana nao na tukaekeana mkataba. Nikiingia katika mwaka wa kwanza tukaanza lishe bora kwa watoto wetu. Tulirithi watoto wakiwa 8,600. Sasa hivi shule zetu zina watoto 11,958. Sio kuwa watu wamezaana zaidi katika miaka miwili, lakini yamaanisha kuna wengi walikuwa wameamua kuwaacha watoto wao majumbani kwa sababu hawajui watoto wakienda shule watakula nini. Hatukusimama hapo. Wakati tuko katika shule pale Kisauni, nikatoa ahadi nikasema kwa hawa walimu sasa hivi wanalipwa kiholela holela. Mwalimu analipwa ikiwa mtoto analipa fee 200, 300, mwalimu mwingine analipwa 10,000, mwingine 6,000. Nikasema mwalimu wa shule ni lazima siku gavana analipwa mshahara, ndio siku yule mwalimu wa watoto wa Mombasa analipwa mshahara dakika ile ile. Niliwaajiri walimu wa shule zote za chekechea wote, na panapo majaliwa mwaka huu walimu zaidi tutawaajiri, na wale ambao kwamba tayari tumewaajiri tutawafanyia mpango wa promotion zao, kwa sababu ukiona vyaolea ujue vimeundwa. Nikafanya mpangilio ya kuwa katika hizi shule zetu ambazo kwamba ni za chekechea, sitaki watoto walipe fee ya aina yoyote katika shule. Ahadi nilitekeleza, ahadi nilitoa na ahadi nimeitekeleza. Leo shule zetu za kaunti ya chekechea, narejelea shule za umma za chekechea, watoto wakiingia, wanaingia, wanasoma, wanakula bila malipo yoyote. Malipo yao tunalipa kama serikali ya kaunti ya Mombasa. Wanachangamwe, tukianza kuzungumza yale mambo ya afya tuliofanya kwa watoto wetu, kwa urefu na ufupi wa maneno, tumewaambia kuna mambo mengine tunaweza kusaidiana, ikiwemo ni kulisha watoto, ikiwemo ni kusomesha watoto wetu. Lile nitaomba, na hata hapa nimemwambia Omar Mwinyi, Omar Mwinyi ananiambia hapo tusiingie katika kusaidia. Mimi nitaomba wazee wetu Tusaidieni kuzaa. Kwa sababu mwaitikia X tu sasa, ngoja mfike nyumbani. Yule mama ngoja pigwe video uonyeshwe nyumbani, wanasema X. Hamtaki kuzaa? Sasa ngoja. Watoto wakienda hospitali tunasema kama ni level 4, level 5, watoto wazazi wao tutawalipia SHA. Watoto wakienda zile public health, tumeregister namba 1 katika Kenya, tunawapatia mambo ya afya. Watoto wakifika katika shule wanasoma bure, watoto wanakula bure, na panapo majaliwa naanza na daycare. Ile wakati wa mtoto miaka 2 mpaka miaka 4, musitafute sababu, pia tuleteeni, tutawalea wale watoto. Musitafute sababu, wanachangamwe zaaeni nyinyi. Na unajua kile tunachokiofanyia hawa watoto leo, Changamwe hoye! Hapa Gome ndio pahali pa kwanza nimeambia watu wazaane, sijui ni hili jua ni kali, ingelikuwa kuna manyunyu manyunyu nyote mungeitikia eh. Wanachangamwe hoye! Leo ni siku ya furaha. Sikizeni niwaambie, hawa watoto hawa, balozi na kuelezea na wafadhili wetu na hata naambia Food for Education, hawa watoto hawatokumbuka yale tunaoyafanya leo, kwa sababu hata binadamu leo mimi nikimuuliza jana na juzi alikula nini, mpaka afikirie mara mbili mbili. Hawa watoto hawatokumbuka kile ambacho kwamba tumewalisha leo, lakini nitawaambia malipo yake atakapotoka. Malipo yake kando na ikiwa wewe ni mwenye kuamini Mungu, malipo yake hawa watoto, kwa sababu tumewaweka katika mashule, kesho kuna mmoja atakuja kuwa daktari, mwingine atakuja kuwa wakili, kuna mwingine atakuja kuwa ni architect. Haya ndio malipo ambayo kwamba hawa watoto watatulipa sisi. Na unajua huyu mtoto ni kama ile jukebox, uweza kuweka hifadhi ya shilingi kwake, kesho itakuimbia nyimbo ya noti. Nieleweni tena, shilingi tunaoweza kuhifadhi kwa watoto wetu leo, faida yake ni ule uchumi wa Mombasa, atakuwa analeta noti, si shilingi tena. So we need to invest in the future of our children, and we cannot wait for them until they are adults for us to invest. That investment starts from the time the mother gets pregnant until the time we are constitutionally liable for these children. That is a pledge that I make to the people of Mombasa. Na Waswahili wanasema mtoto asipopigwa pambaja na mji. Unajua bomoa na balozi wametoa methali na mimi namwaga na methali zangu. Mtoto asipopigwa pambaja na mji kwa sababu ya kuweza kupata vuguvugu, atauchoma mji kesho ili aweze kulipata lile vuguvugu. Nieleweni tena, mtoto asipopigwa pambaja na mji ili aweze kupata lile vuguvugu, kesho atauchoma mji ili ule moto ndio uweze kumpatia lile vuguvugu ambalo kwamba analolitaka. Na sisi ule msemo ya kwa wazee wa zamani tumerithi kwao, mambo ya kusema ya kwa tulirithi kwa wazee wa zamani, huo msemo ni lazima tuweze kuubadilisha. Sisi tumeweza kuukopa huu mji kwa hawa watoto, huu mji ni wao, kesho tuwaregeshea wenyewe mji wao. Swali ni tutakuwa tumeufanyia nini huu mji katika pale walipokuwa wametukopesha mpaka tukawa tunawaregeshea wenyewe, ili wao waweze kuwakopesha wale ambao kwamba ni wadogo wengine watakaofuata. Kwa hivyo mimi ombi langu, rai yangu, mambo mingi ambayo kwamba tumeweza kuyafanya. Juzi Mheshimiwa Omar Mwinyi tumekuwa na wewe, tumeona ya kuwa kuna watoto wawili kutoka eneo hili la Changamwe tumeweza kufanya mpango, leo wanasoma udaktari, wanalipiwa, na mara ya kwanza katika historia ya Kenya Mombasa kwa ushirikiano wa TUM na serikali ya kaunti ya Mombasa, kuna medicine ambayo kwamba inasomeshwa leo hii. Watoto wetu hawana haja kwenda Nairobi, watoto wetu hawana haja kwenda India wala kwenda kokote. Watoto wasome medicine hapa hapa kwao Mombasa, wakimaliza waweze kututibu. Walipokuwa wanachukua kile kiapo chao ya kuwa wataenda kusoma udaktari, niliwaomba tu kitu kimoja, niliwaomba tukiwa watu wazima, tukija hospitali, kati ya mimi na Omar Mwinyi, Omar Mwinyi ndio mumdunge sindano, mimi nipeni tembe peke yake. Wakati hauko na sisi. Balozi, nikikujulisha tu katika mipango tunayoyafanya, na nashukuru Mheshimiwa Omar Mwinyi, tulienda na yeye Ghana, hata ama MCA panapo majaliwa mwezi huu na mwezi ujao na huu mwingine wataenda wote kuangalia hii programu yetu. Hii program, balozi, ni empowerment program ya hawa vijana wachukue takataka katika majumba. Hata nimeona wengine watakaoweza kupatiwa hii contract, nimewaona wengine wako hapa, wako wapi? I saw some, huyu ni mmoja wao. We are buying for them the motorbikes and tuk-tuks, and we are getting in a concession where there are going to be compactors coming in and all equipment coming in. These young people will be collecting waste from door to door. They will be bringing that waste to a recovery facility, and thereafter we are making arrangements for that waste to be generated into plastic, to waste to be generated into manure, and the sales and proceeds from that manure also comes back to churned back and goes back to the county government of Mombasa. This is the kind of investment we want. Lakini mimi nawaambia tu, nisikizeni na nisikizeni kwa makini. Mwenyezi Mungu mimi alinibariki na akanijalia nikawa gavana. Lakini haya yote siwezi kuyafanya kwa mimi peke yangu. Hakuna one man show. Na ukiona kiongozi anaona ya kwa yeye ataweza kuendesha mji one man show, huyo si kiongozi tena. Mimi lazima nifanye kazi na ma MCA wote, lazima nifanye kazi na wabunge wote, lazima nifanye kazi na seneta wangu, lazima nifanye kazi na women rep wangu. Lazima hata kama kuna mtu hapendi nilolivaa mimi, lakini penda lile ambalo kwamba liko katika maoni yangu. Hata kama hupendi uso wangu, penda yale ambayo kwamba nimepatiwa makbadha, yale ambayo kwamba nikachukua kiapo na nikashika msahafu kuweza kuwahudumikia hawa watu. Tofauti zetu tena haswa mbele za watu. Nisikizeni, leo mimi naweza kusema kwa uwazi kwa sababu balozi ashanialika kwake, nikala kwake, tukanywa kahawa kwake, ashakuja, mimi nishamhost kwangu, huu Wawira, tuweza kuzungumza kwa mapana na marefu. Hapa tuna na wengine ambao kwamba ni wafadhili wanakuja hapa kuweza kuangalia project. Conrad Hilton wako hapa kuangalia project za vijana. Angalia faida ya watu kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nimezungumza na wengine huchukua sauti yangu ya kuwa huyu ni yule ambaye kwamba hapendi kifua. Ni kweli sipendi kifua, ni kweli sipendi bugdha, ni kweli sipendi ghasia, ni kweli sipendi fujo, kwa sababu ile afya yangu, moyo wangu, nguvu zangu. Mimi sikufikishwa hapa kwa sababu ya kuwa ni yule mwanasiasa mwenye kupiga kifua. Utulivu wangu ndio ulinifikisha hapa. Ule ya kuchukua yale yote niloweza kufanyiwa mimi nikayabeba katika moyo wangu ndio yakaweza kunifikisha hapa. Tuweni wastahamilivu, tuheshimiane, na hususan zaidi nyinyi ambao kwamba mlioko hapa, heshimuni viongozi wenu, heshimuni viongozi wenu. Wewe hata kama humtaki mtu, zungumza katika debe, lakini sio hapa. Mambo ya kuzomana, kila mmoja auze sera zake, kila mmoja auze sera zake. Baadaye, na nawaambia tena hii kauli yetu, mimi Mwenyezi Mungu alinijalia nimekuwa mbunge term mbili. Mwenyezi Mungu amenijalia nimekuwa gavana, na panapo majaliwa nitakuwa gavana tena. Mwenyezi Mungu amenijalia leo mimi ndio deputy party leader of the largest party in East and Central Africa. Sijui niwaeleze vipi. Haya, mimi sikuja hapa. If it is any example, follow lead from me.
Na hii Mombasa has no space for tribalism. Nimeona wengine wanaanza kuzungumza lugha ya ukabila. Nisikize niwaambie, leo pale kuna ndizi, kuna wali, kuna maharagwe, kutakuwa na pojo, kuna nini kinapikwa kwa hawa watoto. Hakuna pojo, hakuna wali, hakuna ndizi iliyoandikwa hii ni ya Mkikuyu, hii ni ya Mjaluo, hii ni ya Mswahili. Hawa wenye kuja kujaribu kutugawanya sisi kwa misingi ya kikabila, hawa tunawaambia tutawabwaga 2027, tuwatie katika kaburi la sahau, tuwaambie hii Mombasa ni chimbuko ya dini zote, rangi zote na kabila zote. Wakati hauko na sisi, huu ni imamu wangu leo yuenda kuniswalisha, kwa hivyo mutusamehe. But once again, I want to thank our donors. Truly, truly, thank you from the bottom of our heart on behalf of the people of Mombasa. I want to thank the Assembly with its leadership for your participatory role in making all this happen. The executive, thank you very, very much. All of you will not be able to do this without the support of the CC, directors and chief officers. I want to